Mbali na kumchoma na kitu chenye ncha kali katika maeneo mbalimbali ya mwili wa marehemu huyo, lakini pia mwanamke huyo alimng'ata sehemu za pua, mdomo pamoja na sehemu za siri.
Ugomvi wao ni wa siku nyingi, walikuwa wakigombana, wanalumbana, haya wanashauriana hapo hapo, ugomvi unaisha.
Ugomvi ulitokea siku ambayo mtoto huyo alizaliwa, ambapo alianza kugombana kuanzia hiyo siku mtoto alivyozaliwa, mama akawa anakataa kwamba sio mtoto wake, sio mtoto wa baba. Baba akawa anang'ang'aniza ni mtoto wake, ndio wakawa wanagombana mpaka siku ya juzi.
Nimempigia simu Rubambi ili anisaidie kwenye mfumo, badala ya kupokea simu, simu ilivyopokelewa tu ikawa nasikia sauti ya Rubambi kwamba unaniua, unaniua. Nikamuuliza Priska, Rubambi ndo analalamika hivi kwamba anauawa? Eh. Kufika kwa Rubambi pale, naingia tu kwenye mji huo, nikaonyeshwa na mama mmoja kwamba tukio liko sehemu hii hapa. Kufika hapo namkuta bwana marehemu amemtoa nje, saa hiyo bado hajakata roho, na nikaangalia huyu ni Rubambi kweli, amekatwa nusu ya pua, mdomo umekatwa upande wa kulia na kushoto. Nikamshika sasa Rubambi, Rubambi unaniona mimi? Rubambi anageuza tu shingo, yani kama mtu ambaye yuko unconscious kabisa.
Kuta amemkata pua, nyama ameweka hapo, amemkata mdomo ameweka hapo nyama chini, amekata kidole ameweka hapo chini. Basi tukabidi tumtoe nje apate hewa, tukafikiri labda ni mazingira ya yale tu ambayo tuliona amemkata, tukamweka, lakini hali ikawa inazidi kuwa mbaya zaidi, na mwanamke tukamweka nje, lakini baadaye mwanamke alirudi ndani, tafuta visu kujichoma, tukawa tunamzuia.
Daktari katika hospitali ya St. Mary Kibara George Matthew anaeleza jinsi walivyowapokea wanandoa hao.
Kichwani alikuwa na sehemu ya nyama imetoka upande wa kushoto wa pua. Upande wa kushoto wa pua ilikuwa haipo, maana kwamba hata mifupa ya ndani ya pua upande wa kushoto ilikuwa inaonekana. Lakini jeraha la pili lilikuwa ni sehemu ya mdomo, sehemu ya chini ya mdomo ambayo ilikuwa ni kama sentimita 4 kwa sentimita 2 ilikuwa imetoka, na sehemu kwenye kona kwa mdomo hapo hapo mdomo wa chini nayo haikuwepo.
Na hapa tulipo ni nyumbani kwake ambapo ndugu jamaa na majirani wamefika hapa kufuatia tukio la jana lilotokea kati yake na mke wake, ambapo kwa sasa ni utaratibu mbalimbali unafanyika kwa ajili ya kumsafirisha kwenda kumstiri. Augustine Mgendi, Azam News.